Daima siku zote wa Yesu moyo
Yesu, tupe moyo wako wa mapendo, wewe ndiwe kimbilio letu maishani, moyo wetu tumaini ya Bwana siku zote, tujawe moyo wa mapendo yako, ili tupate pumziko salama siku zote za maisha yetu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Yesu wa mapendo, moyo Mtakatifu wa Yesu, Yesu wa moyo Mtakatifu wa Yesu, Yesu wa amani, moyo Mtakatifu wa Yesu, Yesu wa faraja, moyo Mtakatifu wa
Wewe kijana unashindwa kucheza kwa amani, kucheza kwa furaha wakati mzee miguu inauma, magoti yanauma, anacheza kwa furaha akiwa na amani. Yes. Vigelegele tafadhali. Yes. Ah ah. Ah ah. Wewe tazama Mungu, kijana huyu MC, yes. Huchezi vizuri. Cheza, cheza MC. Haipendezi kama MC unakuwa ucheze alafu unawashangilia wenzako wacheze. Kuna shida. Inawezekana uko mbaya ili wabadilishe. Ila kuna mambo mawili. Kuna vijana wamekasirika au hamjafurahi leo kuingizwa kwenye moyo mtakatifu wa Yesu. Ah, wewe. Ah, wewe. Jamani, tazameni jinsi ilivyosema na kupendeza. Mlipowaka mmependeza. Mmekaa pamoja tena kwa umoja. Yes. Hakika tutakutumainia wewe moyo mtakatifu wa Yesu. Wewe cheza kama unautumainia moyo mtakatifu wa Yesu. Cheza kama utapata nafasi nyingine ya kucheza tena. Kwa kuwa ni siku yako, siku nzuri ya kupendeza ajabu. Wewe rika kijana, rika dada, wewe tabasamu jamani.
Tujaze
Tumainie Mungu, tunamtumainia yeye. Yes, makofi mengi kwa ajili yako, makofi mengi kwa ajili yako, makofi mengi kwa ajili yako, makofi mengi mengi mengi. Jamani, mnapigaje makofi hivi? Jamani, kuna utaratibu wa kupiga makofi kiasi kwamba hata ardhi itatikisika, itasema hakika leo wana moyo mtakatifu wa Yesu kuna jambo wanalifanya duniani. Jamani, unaanza kidogo kidogo.
Tujaze mapendo.
Asante, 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 asante. Dada, kaa vizuri. Najua shetani anakuonea wivu sana, anataka kuharibu ukiwa bado unataka umtumikie Mwenyezi Mungu kwa namna ya ajabu na kupendeza sana. Basi tunaenda kupiga makofi mengi sana kwa ajili yetu, kwa kuwa tumecheza pamoja, tumefurahi pamoja. Najua kucheza kwako kumempa hamasa yule mgeni ambaye amekaa hapa mbele. Najua hakika Umepokelewa kwa moyo mmoja. Makofi mengi tafadhali. Wa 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 wa. Yes. Turudi kwenye wimbo taratibu, huku tukiendelea kumtafakari Mwenyezi Mungu. Tunatafakari hapa vile nyimbo zinazopigwa hapa tunazitafakari, kwa sababu moyo mtakatifu wa Yesu. Wapo vijana ambao wanatazama sura na vile jinsi walivyo, wanajitukuza wao wenyewe, lakini wewe kijana ambaye umeacha hayo yote ukajiunga na shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, iko nguvu kubwa sana ambayo unaipata, na pia iko faida nyingi sana ambayo utaipata, kwa sababu hautakuwa na muda wa kwenda kupiga umbea kama mdada, lakini hautakuwa na muda wa kwenda kubeti kama kijana, kushinda kwenye makasino, kushinda kwenye makamari na anasa nyingi ambazo zipo katika ulimwengu. Na Biblia inasema hivi kwamba msienende kwa jinsi ya ulimwengu huu, kwamba sisi tumepokea moyo mtakatifu wa Yesu tukiamini kwamba tutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Ongea na vijana, ongea na wazee, na vijana nawapa usia huu jamani, hiki ambacho umekipata leo, ile nguvu uliyoshawishika hata ukapokelewa katika shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, usipoteze, itunze hiyo thamani uliyopewa, kwa sababu wewe Mungu amekupenda kwa jinsi ya ajabu na amekupenda wewe jinsi ulivyo hivyo hivyo. Hajaangalia sura, hajaangalia rangi uliyokuwa nayo, hajaangalia uzuri ulio nao, lakini amekupenda wewe jinsi ulivyo. Lakini pia amefuta yale yote ambayo ulikuwa umeyatenda. Unajua kuna wengine wanajihukumu, mimi nimefanya hivi kweli nitapokelewa? Lakini Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mwambie jirani yako, Mungu wetu ni mwingi wa rehema, na amekupokea wewe jinsi ulivyo hivyo hivyo, hajaangalia sura, hajaangalia chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaamini kuna vijana hapa. Vijana wanyoshe mikono juu tafadhali, vijana. Amina. Amina. Nyinyi ni nguvu kubwa sana katika shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwamba mna deni kubwa, kwamba mimi ninapotembea au wewe unapotembea, yule mtu aseme hakika huyu mtu ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuanzia sura, mwenendo, maneno na matendo yote kwa ujumla. Amina. Kwamba mimi hata nikimwona naona nasema hakika hivi mnajiungaje kwenye shirika au mnajiungaje kwenye utume wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwamba aje akuulize, wewe utamwambia hapana. Gharama ni wewe kuamua, gharama ni wewe mwenyewe kujitoa, kwamba unapokuja huku unakulia katika hali ya utakatifu, makando kando yote unayaacha nyuma. Amina. Kwa sababu tunatambua Moyo Mtakatifu wa Yesu ni moyo ulio safi, hauna makando kando. Nikisha kusema hayo, napenda niwajuze habari njema ya kwamba tunamsubiri mgeni rasmi, tunamsubiri baba paroko na mgeni rasmi. Wakati mgeni rasmi anaingia na baba paroko anaingia, itabidi tuchangamke kwa jinsi ya ajabu, tuchangamke kwa tofauti sana, yaani uchangamfu ambao toka uzaliwe haujawahi kuona, inabidi uonyeshe sasa hapa, ukipiga makofi.
Cheze jamani, tucheze jamani, tucheze, tucheze. Karibuni kucheza hapo mbele jamani, tukimlaki, tukionyesha upendo kwa mgeni wetu rasmi ya kwamba tunampenda, tulikuwa tunaanza naye pamoja, tufurahi naye pamoja. Ndio. Wewe, ndio. Bwana mimina neema zako.
Tufurahi pamoja, tufurahi pamoja, tufurahi na mgeni rasmi jamani. Vigelegele tafadhali, vigelegele tafadhali.
Nimeamua kuitumia hivi.
Wewe tucheze pamoja na mgeni wetu, tufurahi naye pamoja, kwa kuwa ameacha kila kitu akaja kwetu akasema hapana, nikae pamoja na wanafamilia Moyo Mtakatifu wa Yesu. Yes.
Wewe, wewe. Wewe. Tucheze pamoja jamani, tucheze pamoja, tufurahi pamoja jamani. Yes. Zako Bwana, mimina, neema zako mimina. Tuimbe wote pamoja, wimbo tunaofahamu, tuimbe pamoja, Bwana amimine neema katika mioyo yetu. Ndio. Tukachukua siti zetu taratibu, tukicheza na tabasamu. Yes. Tukachukua sehemu zetu za kukaa kwa utaratibu ili mgeni wetu rasmi apate kuketi. Yes. Hapo hapo ulipo unaweza ukaendelea ukacheza, ukatikisa kichwa, ukatikisa mguu. Tusimame, nafasi nayo inakuja, tusimame kwa ajili yake. Yes. Twende tukamlaki jamani, hapo mbele wale wapo wote, twende tukamlaki. Yes. Karibu tucheze naye pamoja. Makofi tafadhali, makofi mengi jamani. Tufurahi pamoja jamani. Baba paroko amekuja, mgeni rasmi amekuja. Hakika ni furaha ya ajabu. Ndio. Asante, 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 asante. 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 Asante DJ. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ufalme wako ufike. Jamani, nina mashaka. Mbona hatutabasamu? Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ufalme wako ufike.
Asante. Mheshimiwa Baba Paroko, mgeni rasmi, masista na wana Moyo Mtakatifu wa Yesu, tumsifu Yesu Kristo kwa ujumla.
Milele amina.
Amina. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Paroko. Yeye ndiye atakayetufungulia sherehe yetu siku ya leo. Mara baada ya hapo tutaendelea kupata utaratibu mwingine. Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. E Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi ya wanashirika wapya. Tunakushukuru kwa zawadi ya kila mmoja aliyeweza kushiriki katika sherehe hii. Tunaomba ututie nguvu tuweze kusherehekea vizuri kwa furaha, amani na umoja, ili tuweze kulisifu jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ufike.
Asante.
Asante Baba Paroko, asante kwa kutufungulia kwa sala. Kinachofuata sasa ni utambulisho. Nitamkaribisha dada Emiliana aje kwa ajili ya utambulisho. Karibu dada Emiliana.
Naomba furaha yako Bwana,
Yes. Wewe tusindikize. Yes. Wewe. Wewe. Jamani. Asante, asante, asante.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Amina. Mheshimiwa sana Baba Padri, Mheshimiwa sana mgeni wetu rasmi na viti vyote vya mbele, ufuatao ni utambulisho wa sherehe yetu ya leo. Kwanza kabisa napenda kuwatambulisha kwenu wanashirika wapya waliopokelewa leo. Naomba tuwashangilie sana. Naomba msimame ili muonekane. Asanteni sana. Pili, napenda kuwatambulisha viongozi wa parokia wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Naomba msimame. Amina. Pili, napenda kuwatambulisha viongozi wa kigango cha Chalinze wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Naomba msimame. Asante sana. Pili, napenda kuwatambulisha viongozi wa kigango cha Pingo. Naomba msimame. Ila hao ni baadhi, wengine wana dharura. Napenda pia kuwatambulisha viongozi wa kigango cha Gwata. Naomba msimame. Mbona mmoja jamani? Asante. Pia napenda kuwatambulisha wanashirika wote wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa umoja wenu. Naomba msimame mbele ya mgeni rasmi. Asante sana. Pili, kuna wageni wetu waalikwa Karismatiki waliokaribia, tunaomba msimame. Karismatiki. Mtakatifu Ana, Mtakatifu Ana, naona bado hawajafika. Mtakatifu Joseph, naona hawajafika. Wawata hawajafika. Waka wako njiani. Kwaya Mtakatifu Eksaveri, kwaya ya Kristo Mfalme, naona wako njiani. Kwaya ya Mtakatifu Cecilia, amina. Mwisho kabisa wageni wote waalikwa, tunaomba msimame. Amina. Nashukuru sana kwa ugeni wa huku mbele. Naomba nimkabidhi mic mwenyekiti wangu wa parokia afanye utambulisho. Asante sana MC.
Furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana, Bwana.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Basi kwa wageni waalikwa walioko mbele yetu, naomba mtatoa maiki, watajitambulisha, sije nikaribu majina. Amina. Karibu.
Uyajaze baraka maisha yangu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Joakim David Chiwaligo, ni mwenyekiti msaidizi wa kigango cha Chalinze.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Kwa majina naitwa Leonard Tasha, ni mlezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu. Naitwa Padri Francis Mkoba. Mimi nafanya utume seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro. Nimekuja kwa ajili ya utume, lakini pia nimekutana na hii sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, basi walau ubwabwa usinipite. Asanteni sana. Namwakilisha baba paroko, yeye ameenda Kigangoni.
Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ufalme wako ufike. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Asante. Mimi naitwa Cecilia Ule. Natokea Jumuiya ya Mtakatifu Bikira Maria Chaua.
Asante, karibu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa majina anaitwa Sister Happiness Maria, mhudumu hapa parokia Chalinze.
Kwa namna ya pekee sana, japo mgeni wetu rasmi amejitambulisha, lakini tumuinue kwa makofi na kumshangilia mama yetu dada Cecilia asimame kwamba ndio mgeni wetu rasmi wa leo. Karibu mama. Mama, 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 mama huyo. Amependeza mama, mama huyo. Tunampenda mama, mama huyo, mama huyo.
Asante, asante dada Sesi kwa utambulisho wako. Kinachofuata sasa ni muda wa kupata chakula. Naamini tumepata chakula cha kiroho katika ibada ya misa takatifu. Sasa kinachofuata ni chakula cha kimwili. Watakaoanza kwenda wataanza wageni rasmi. Baada ya hapo, nyuma yao watafuata wageni waalikwa. Mara baada ya hapo watafuata wale waliopokelewa leo na shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Lakini mara baada ya hapo tuliobaki wote tutaungana pamoja kwa ajili ya kupata chakula cha kimwili. Asante ndivyo.
Come in.
Ya Bwana Yesu imekwisha andaliwa, atualika Mwokozi, twendeni tukampokee. Mwili na damu ya Yesu ni Ekaristi Takatifu, yumo katika maumbo ya mkate na divai. Karibu Mwokozi Yesu, ishibishe roho yangu.
Sindikiza katika kufungua champagne. Amina. Basi tusimame. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, karibu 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 wa kufungua champagne. DJ tumsindikize. Makofi tafadhali. Asante, asante DJ, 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 DJ.
Tujawe moyo wa mapendo yako, ili tupate pumziko salama.
Asante, tusikae chini, tusikae chini, tucheze pamoja, tucheze pamoja. Leo ni siku yetu, tucheze tukifurahia champagne. Amina. Yesu. Yes. Leo ni siku yako jamani, ni siku yetu ya kucheza. Wana moyo mtakatifu wa Yesu. Makofi, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Asante, asante, asante. Wakati akiendelea na utaratibu wa champagne, nitaomba kila mmoja ashike kinywaji chake, iwe maji, iwe chochote, tunaenda kugonga cheers. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako. Moyo Mtakatifu wa Yesu, tucheze pamoja, tufurahi pamoja jamani. Yes. Pige cheers na wageni rasmi wakianzia hapo wanazunguka. Uko mgeni rasmi. Asante, asante. Shukuru. Wale walioko tayari huko naomba mje hapa mbele tushare upendo na mgeni rasmi na meza kuu. Twende, twende mama, tusindikize DJ, twende DJ. Twende, twende, twende DJ. Twende, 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 twende.
Anzia mwanzo hapo.
Ishara ya upendo jamani, ni kupokelewa kwa Bwana. Tufurahi, tutabasamu. Tupite kucheza jamani, taratibu.
Ni upendo. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu ni amani. Mungu wetu ni furaha. Jinsi gani Mungu alivyo na upendo kwetu. Amekupenda wewe jinsi ulivyo, hata akakupa nguvu, yes, ya kujiunga na utume wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Yes, tucheze pamoja, ni shangwe, ni shangwe, hakika ni furaha. Yes. Ndio, tucheze, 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 tabasamu, tufurahi. Mungu ni upendo, Mungu ni amani, Mungu ni faraja. Ndio. Wewe. Asante, tufurahi, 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 tucheze pamoja. Asante. Wakati wanaendelea kugonga chazi, naomba msoma risala ajiandae haraka. Msoma risala ajiandae. Yes. Twende kwa haraka kulingana na hali ya hewa. Msoma risala naomba ajiandae. Emilia, jiandae. Asante, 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 asante. Ule wimbo unatusindikiza kwenye siti zetu tukakae. Asante, asante. DJ. Asante. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha msoma risala ambaye ni Emiliana. Karibu mbele usome risala. Karibu DJ, naomba wimbo tafadhali tumsindikize. Yes.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu baba paroko, ifuatayo ni risala ya shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa ya parokia tarehe 26 mwezi wa 11 2023. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ufalme wako ufike. Ufalme wako ufike. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu tunachukua nafasi hii kukukaribisha wewe pamoja na wageni wote waliopo katika ukumbi huu kwa kujumuika nasi katika sherehe hii. Karibuni sana. Ifuatayo ni historia ya shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu lilianzishwa rasmi katika parokia yetu ya Chalinze siku ya sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme tarehe 11 mwezi wa 11 2020, na mpaka sasa limeshaenea katika vigango vyote Chalinze, Pingo, Kwala, Chalinze Mzee na Gwata. Mafanikio: moja ni kueneza utume huu katika vigango vyote vya parokia yetu ya Chalinze. Mbili, tumeweza kushiriki mikutano ya jimbo na kwa kushirikiana na utume huu ngazi ya jimbo tumeweza kuwapa chakula mapadri wetu katika sikukuu ya kubariki mafuta matakatifu pamoja na zawadi mbalimbali. Tatu, kwa kushirikiana na uongozi wa dekania tumeweza kueneza utume kwenye parokia 7 za dekania ya Bagamoyo. Nne, tumeweza kuongeza watakaji wapya kujiunga na utume huu wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Matarajio: kwanza ni kununua mashine ya kuprinti t-shirt kama mradi wa shirika letu wa parokia hapa Chalinze. Pili, kujibidiisha ili shirika letu lienee kila kigango katika parokia yetu ya Chalinze. Changamoto: moja ni ugumu wa mioyo ya waumini kujiunga na vyama vya kitume, na pili, mtaji mdogo wa kuendesha biashara yetu. Shukrani. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake katika maisha yetu ya kila siku. Pili, shukrani pekee zimwendee Baba Paroko wetu kwa baraka na neema anazotupatia kila siku. Tatu, kwa namna ya pekee tunatoa shukrani za dhati kwa mfadhili wetu na mlezi wetu ndugu yetu Leonard Tesha kwa kutupa nguvu ya kuanzisha biashara yetu ya duka la Moyo Mtakatifu wa Yesu Chalinze. Nne, shukrani za dhati azipokee mlezi wetu Mama Peter kwa mchango wake wa hali na mali. Na mwisho kabisa tunawashukuru kwa dhati wanashirika wote wa Moyo Mtakatifu wa Yesu Chalinze kwa majitoleo na sadaka zao na kufanikisha kuanzisha duka letu. Hitimisho. Moja, shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu linawatakia vyama vyote heri na baraka katika kutekeleza majukumu ya kitume. Mbili, tunawashukuru halmashauri ya walei parokia, kigango, jumuiya ya waamini wote. Tunamwomba Mungu awape nguvu, mtukumbuke katika sala ili tuweze kusimama imara katika utume wetu huu wa kutumikia Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na tatu, ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kutujali kuacha shughuli zako na kujumuika nasi siku hii ya leo. Kwa heshima kubwa tunaomba uendelee kubaki nasi katika sala na kuombeana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Kwake tumsindikize. Yes, tucheze pamoja, tusimame. Anakabidhi risala. Yes. Wewe. Asante. Asante. Asante, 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 asante DJ. Kinachofuata sasa ni keki. Naomba walioandaliwa DJ utasimamisha wakaifuate keki, alafu tuendelee na utaratibu mwingine. Asante DJ. Asante DJ, DJ, DJ. Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwa heshima ya pekee sana nitawaomba meza kuu itapumzika, lakini wakati keki inakuja nitawainua wana Moyo Mtakatifu wa Yesu wote, tutaishangilia, tutapigia makofi tukicheza pamoja kwa step, kwa shangwe ya hali ya juu sana. Amina. Asante DJ. Tusimame sasa. Tuchangamke, tuchangamke jamani, tufurahi. Leo ni siku yetu jamani, haitatokea tena kwa mwaka huu, haitatokea tena mpaka mwakani. Ikute ni siku ya pekee sana kwako. Wewe cheza kwa kuringa, cheza kwa furaha, ukimtumainia Bwana. Wewe tazama wanapocheza vizuri, wanapendeza hao, hakika wana Moyo Mtakatifu wa Yesu. Wewe asante. Wewe wewe, asante. Wewe, tucheze pamoja kwa furaha jamani, tushangilie keki.
Piga kelele, sikia Bwana sauti yake.
Asante, asante. Acha lakini akasema hapana, nikaungane na wana moyo mtakatifu wa Yesu. Asante. Makofi mengi tafadhali. Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi jamani, makofi ya juu. Wa.
Sikia Bwana sauti ya sikia Bwana, sikia Bwana sauti ya moyo.
Sogea mwenyekiti wetu mkubwa. Na mama yetu jamani.
Mimi mwenyewe nimejisahau.
Baada ya kula meza kuu, tunamuomba mwenyekiti wetu mpenzi sana Mama Alfonsina uchukue kipande cha keki umlishe mgeni wetu rasmi. Amina, asante sana. Lakini pia kuna mlezi wetu mpenzi ambaye huwa anatutia moyo sana. Ndugu mgeni rasmi, katika waliopokelewa shirikani leo, mama huyu alitoa 50% ya mchango wa mavazi yao na vitabu kwa ajili ya kuingia shirikani. Naomba umlishe Mama Peter, ila ana shida kidogo ya mguu, naomba utamfuata.
Moyo mtakatifu wa Yesu, Yesu wa mapendo. Moyo mtakatifu wa Yesu, Yesu wa huruma. Moyo mtakatifu wa Yesu, Yesu wa amani. Moyo mtakatifu wa Yesu, Yesu wa mtakatifu wa Yesu,
Abakula keki.
Moyo Mtakatifu waYesu, Yesu wa faraja, Moyo Mtakatifu. Wa Yesu, Yesu wa faraja, Moyo Mtakatifu. Wa Yesu, Yesu wa Yesu, Yesu.
Hilo hapo ni makofi mengi kwa ajili ya kuweki kima. Vigelegele tafadhali, vigelegele tafadhali. Makofi mengi sana. Asante, asante, asante. Basi nichukue nafasi hii kuwashukuru wote. Sasa mgeni rasmi kwa upendo wake ametulisha keki kwa nguvu zote na kwa upendo wote alioonyesha kwetu. Tunashukuru sana mgeni rasmi. Kinachofuata sasa ni neno la shukrani. Naomba kwa heshima yote nimkaribishe mwenyekiti asimame atuongozee neno la shukrani. Karibu mwenyekiti.
Ni wetu rasmi, Mheshimiwa Baba Padri, Waheshimiwa masista, Mheshimiwa Baba mlezi wetu Leonard, halmashauri ya walei na wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana na wanamoyo wote, Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Namrudishia Moyo Mtakatifu wa Yesu shukrani na mapendo mengi sana kwa ajili ya siku hii ya leo takatifu kabisa, ambayo ni sikukuu ya Kristo Mfalme, mfalme wetu. Tumeiadhimisha kwa kuwapokea wanachama wapya. Tumekuwa na wageni wetu tangu asubuhi kuanzia misa mpaka saa hii. Tunamshukuru sana Mungu, ameendelea kutulinda na kutupigania. Amina. Amina. Basi tutakuwa sina maneno mengi sana zaidi ya kushukuru kwa yote yanayoendelea katika uwanja huu. Nashukuru kwa Baba Padri aliyekubali kuja kukaa na sisi. Namshukuru sana mgeni wetu rasmi ambaye ameacha kila kitu akaona leo aje kukaa na nyie wana moyo katika kuadhimisha hii sikukuu ya Kristo Mfalme. Mama, tunakushukuru sana. Kwa namna pekee mimi sitaki kusema maneno mengi, bali nimkaribishe baba ili kama ana neno naye aongee kidogo, basi na baba ndo ataenda kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Baba, karibu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ufalme wako ufike. Mheshimiwa sana mgeni rasmi, watawa, mlezi wetu, viongozi wa wanashirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, viongozi wa halmashauri walei ngazi zote mliopo, wanashirika wote wa Moyo Mtakatifu wa Yesu na wageni wote, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kwa namna ya pekee napenda kuchukua nafasi kwa niaba ya Baba Paroko kwanza kuwapongeza kabisa wanashirika wote wapya ambao leo hii wamepokelewa. Hongereni sana. Neno moja ambalo ningependa kuwashirikisha, mimi mwenyewe tangu nasoma seminari ndogo nilikuwa mwanashirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo nimeendelea kukua, kulelewa katika Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo ninavyokuta wanashirika wa Moyo Mtakatifu sehemu wamechangamka hivi na wanaendelea kuishi Moyo Mtakatifu wa Yesu na kuuenzi, inakuwa kwangu ni faraja kubwa.
Amina.
Na kwa muda mfupi ambao tangu mmeanza katika parokia hii, lakini mmeonekana mmechangamka sana. Kwa hiyo kwenu ni pongezi na muendelee na moyo huo. Lakini mna deni kwa sababu mmeweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ninyi mnakuwa wana Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa ajili ya kuutangaza Moyo Mtakatifu wa Yesu. Manake mna kitu cha pekee ambacho mnacho katika imani yenu, lazima kionekane kweli katika mwenendo wenu na katika kutangaza Injili kwamba ninyi sasa mna cha ziada cha kuongezeka. Kwa lazima kweli kionekane katika maisha yenu. Hilo ndilo ambalo ningependa kuachia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mgeni rasmi, kwa nafasi niliyopewa na mwenyekiti, aweze pia kutupa yale ambayo anayo na sisi aweze kutuimarisha na kutujenga zaidi. Karibu sana.
Ufalme wako ufike. Shukuru Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa watawa, ndugu viongozi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, halmashauri ya walei na waumini au wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Yesu Kristo. Awali ya yote tumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii mpaka tumeweza kufika hapa. Tunasema asante, lakini pia nawashukuru kwa namna pekee kunikaribisha au kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye chama chenu. Chama cha kidini, nafurahi kuwa mgeni rasmi. Sijui mlifikiria nini, mnajua nyinyi wenyewe. Lakini mimi nashukuru kwa nafasi hiyo. Ndio. Pamoja na pongezi za kwanza kunishukuru na kunikaribisha, lakini pia ningependa kuwapongeza wale wanachama wapya. Na hii inatokana na wale wanachama wa zamani, inawezekana mmefanya mazuri hadi mkawavutia hao wapya na wenyewe wameweza kufanyaje kuingia. Lakini pamoja na hayo, kwenye changamoto zenu niliona pia kuna ugumu wa nini? Mioyo. Sasa hapo mngeendelea tena kuwa kivutio na kwa wengine ili waweze kufanyaje au tuweze na pamoja na mimi. Tuweze kufanyaje kuingia kwenye chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kabisa. Asante. Kitu kingine nilikuwa nataka niwaambie kuhusiana na hii Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hii isiwe kama fashion tu kuvaa mavazi, tunaona mnapendeza, lakini myaishi matendo, tuone matendo yenu ndio yatatuvuta. Sio mavazi, matendo ndio yatatuvuta. Wanaishi hivi Moyo Mtakatifu wa Yesu na mimi naingia huko. Sawa eh? Kwa hiyo nyinyi mnakuwa ni nini? Ni kioo huku nje. Watu wakiwaona Moyo Mtakatifu wa Yesu. Lakini ukiona matendo mabaya, unasema huyu si mwanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Inakuwaje tena hivi? Sio kama hivi. Halileti picha nzuri, alafu jina kubwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Au tuko pamoja au vipi? Tunapeana hapa kama yanaumiza kidogo hivyo hivyo. Kwa hiyo tuvutie kwa matendo, sio mavazi tu. Mavazi mnapendeza, lakini matendo ndo zaidi, sio? Sasa tukirudi kwenye hotuba yenu hii hapa. Hongereni kwanza kwa mafanikio. Mmeanzisha duka, nimeona hapo na mimi mwenyewe mteja wenu. Uongo? Nishaunga mkono sana hapo. Kwa hiyo hongereni sana.
Asante mama.
Lakini pia nimeona kwenye matarajio mnataka kununua mashine ya kuprint. Sasa hongereni kwanza, mmeandika, lakini ni vizuri pia kuweka nini? Kuweka si makisio, labda mlienda kwenye nini? Kwenye maduka mkaona kwamba mashine ya kuprinti inauzwa kiasi hiki. Kwa hiyo pale unachomekea pembeni. Unaona? Lakini ukiweka hivi na hengi. Ya, lakini kuna kingine tena hapa. Mtaji mdogo wa kuendesha biashara. Na yenyewe pia naona bado imekaa yani. Labda matarajio yenu nyinyi mlivyofanya, mnataka kufanya biashara gani? Kwa hiyo kwa zile biashara ambazo mmefanya nini utafiti kwamba mkiwa na kiasi hiki mnaweza
Mama yetu tunampenda mama huyo.
Sawa, nadhani kikubwa ni hicho katika changamoto ambazo nimenani. Kama nimesema mmenipa nafuu, sasa sijajua sababu inawezekana sijakizi mahitaji yenu. Kwa hiyo mgeni mwingine akija mnanichomekea vizuri. Nimeshawapa njia, sio? Basi.
Nisiwachoshe sana, mmeona hali ya hewa ilivyo. Nadhani tuishie hapo, wengine mtaendelea kama kuchangia hapo. Kuna wadau naona wako wengi na vyama kule. Tumsifu Yesu Kristo. Na baba ananimalizia. Imeshabarikiwa? Sasa yuko hapa anamaliza kazi.
Pendo lako Yesu linanivutia niwe wako milele. Pendo lako Yesu linanivutia niwe wako milele. Pendo lako Yesu linanivutia niwe wako milele.
Zawadi zenu nzuri. Jina ni mpya? Wow.
Asante, asante. Hii zawadi inayotoka sasa ni kwa ajili ya baba paroko wetu. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Makofi mengi tafadhali.
Asante sana. Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi, na awe rohoni mwako.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu uliye asili ya baraka zote, wewe vibariki na kuvitakasa vitu vyote kwa neno lako, upende kushushia baraka yako rozari hii pamoja na msalaba huu pamoja na shajara hii. Tafakari nasi ili huyu mtumishi wako atakapovitumia, kila akiomba na kukushukuru aweze kutiwa nguvu, kutiwa baraka na neema, na aweze kujaliwa afya ya roho na mwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Basi naomba utakatifu
Nashukuru. Asante sana.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.